Ni katika juma la wiki ya maji, mamlaka ya maji mkoani Tabora TUWASA wakikutana uso kwa uso na wadau wa maji.
Ndoo 50 za lita 20 20 sawa na mapipa 5 ya lita 200 200. Hiyo ndio uniti moja. Kwa sasa bei tunayotumia kwa watumiaji wa majumbani, ukitumia uniti moja mpaka uniti 10 unalipia shilingi 1020.
WENYEVITI wa serikali za mitaa wa halmashauri ya manispaa ya Tabora wakijadili hiki na kile kuhusiana na mustakabali wa huduma ya maji.
Tunaposema miundombinu ya maji taka, kwa sisi tunaotoka Mihogoni, Mbugani, Usule kule, ni swala ambalo haliwezekani kirahisi rahisi.
Na mara baada ya ufunguzi wa kikao chenyewe haswa, wadau walipata nafasi ya kutoa maoni ya huduma za maji manispaa ya Tabora. Huyu alisema lile na huyu alisema vile, ili mradi wote wanataka kujenga nyumba moja.
Niseme tu kwamba kama lina uzito wa kipekee na mnalimudu kutembeza mitandao mtaani kama mlivyofanya mitandao ya maji safi, basi mlianzishe sasa kwa spidi ya kwamba mwende mnatoa elimu kwa wananchi, badala ya kujenga maseptiki makubwa ya kudumu kwenye nyumba zetu na kumaliza viwanja, basi tutengeneze chemba ndogo ndogo zitakazoungana kwenye mkondo wa maji taka ili tuweze kuepukana na hili ambalo linaloendelea katika maeneo yetu. Lakini pia litatusaidia kupata njia sahihi ya namna gani tunaweza kuepukana na uchafu wa mazingira. Mvua zinazonyesha hizi, mtu anachukulia nafasi muda ule ule wa mvua kunyesha, ndio na yeye anatoka na ndoo yake ya mtondoo anaanza kumwaga kwenye njia ya maji. Kwa hiyo pia na yenyewe mkaileta kwetu na mkaomba wananchi tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha tunasimamia kutengeneza miundombinu ya maji taka kwa kupita kwenye njia ya zamani na kuunganisha sasa, basi hili na lenyewe pia litakuwa na wateja wa kutosha.
Nimeondoka safari ya wiki 3, nimefika kule kwangu, mtaa wote umeshakatiwa magati maji. Unaniuliza swali moja, mzee, wamelipa wale waliokuwa wanachota maji? Nasema ndio, tunachotaka pesa mezani hapo. Nikirudi kule nasema mzee, nenda tuombee sisi wananchi. Matokeo yake mimi nimegharimika shilingi 350,000. Hata juzi kwenye kio maseo walipokuja kwenye kio nisema hivi, nimesamehe zile fedha kwa sababu yule marehemu ameshakuwa marehemu, ndiye alikuwa anauza yale maji na mke wake. Nimeamua kusamehe 350,000 nitoe mfukoni mwangu nikalipa. Nikalipa. Sasa mimi nasema hivi, kwenye magati ya maji, kama mtu kweli amepitiza wiki 2 na kwa kweli kwa uhakika pesa inatolewa, kwa nini mpe ruhusa aendelee na yale maji? Usitukatie maji bwana. Chukua mtu weka polisi, tutakusapoti. Alipe zile pesa, ni mwizi. Sasa unakuja kunikatia maji kwa wananchi wanakosa gani? Mimi naomba mnirekebishie, mnakata maji kwenye magati kwa makosa gani? Wakati mwananchi amekuja ametoa pesa, ni kwa sababu ya yule mtu tuliyemwajiri anakuja kusema wewe unajua. Mimi nakuomba usinikatie maji bwana kwenye mtaa wangu. Usinikatie maji ya magati bwana. Usimuka mbele ya mwenyekiti hapo. Sitaki mtu yeyote idara ya maji kuja kukata, aje kuchukua yule mtu tumpeleke mahakamani, tumpeleke polisi. Sitalipa tena 350,000. Silipi tena. Mnaweza mnasikia mwenyekiti wa idara? Mnasikia? Sikati bwana, sikati maji kukatiwa maji. Hivyo ni hivyo. Sasa kwenye magati tumekubaliana na kwenye mbinu ya maji hayo tujakubaliana. Lakini kuna sehemu moja ya kusaidiana. Jamani, kama una nyumba ya kupanga, mfano mimi nina watu 9 kwenye nyumba wamepanga. Nina nyumba, nina maji nyumba moja na watu 9. Ning'anyi niko Tarime. Wale watu ndani mle wanakwenda kuambia kwamba hamjalipa maji. Chukua wale watu wote weka ndani walikuwa wanatumia maji. Weka ndani wote afu watajichambua pale. Kwa sababu walikuwa hawanipi pesa, walikuwa matumizi yani maji ya kwao ya kugawana.
Kwanza naanza kwa kuishukuru mamlaka. Hakika kuwahenga wateja 200,850 si jambo dogo, na kwa kuzimudu kilomita 142 na mimi Malolo nikiwemo kwenye kilomita 14, na washukuruni sana. Si jambo baya maji kukatika, lakini kubwa zaidi ni taarifa za ukatikaji wa maji. Huku mjini tumezoea tukiona magari yanapita kutangaza sasa tunakwenda kwenye marekebisho fulani, kwa hiyo tutakwama kukosa maji. Sisi kwetu Malolo huwa hatupokei taarifa yoyote ya ukatikaji wa maji. Elimu ya unit, sisi wageni wa mtandao huu tumekuwa tukihisi kwamba tunaibiwa, kwamba maji kidogo bei kubwa. Kwa Tulikuwa tunashauri meza kupatikana ufafanuzi wa gharama ya unit kwa matumizi ya kaya, unit moja inachajiwa shilingi ngapi, na itafsiriwe kwa lugha rahisi kwamba mwananchi wa kawaida wa mtaani ajue unit moja ni sawa na ndoo za lita 20 ngapi, ili awe anajitafsiri mwenyewe na kujihesabu kabla ya kuhesabiwa.
Mamlaka nayo haikukaa kimya, ikatoa ufafanuzi kwa hoja chache zilizoibuliwa na wajumbe hawa wadau muhimu wa maji.
Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tabora, sisi katika kwenda mbali zaidi, mteja wetu huwa tunampa nakala ya mkataba wa huduma kwa mteja ili apate na yeye kujua kwamba ana wajibu gani, ana haki gani, na mamlaka ina wajibu gani na haki gani katika kutoa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira.
Unapokuwa na watu 285,000 unatakiwa kuwahudumia, kuna wafanyakazi wasiopungua 90, wote hawezi kuwa na maono kama mkurugenzi. Kuna wengine wataenda naye mkurugenzi, lakini kuna wengine watakuwa wanafanya mambo ambayo hayafuati taratibu. Bahati nzuri mwenyekiti wangu wa Maroro pale, kila mara tunakutana, nashangaa leo amekuja na hoja zaidi ya 5 ambazo hakuwahi kuniambia, lakini siwe neno, tutazifanyia kazi. Vile vile ndugu zangu, niwaombe nyie mnaongoza wananchi, wana matatizo mbalimbali, naomba basi mambo mengine yawasilishe kwa maandishi. Hakuna mtu atakaye kulaumu. Maandishi yanaishi. Leo nipo, kesho anakuja mwenzangu, na tafungua faili maalum la kupokea malalamiko ya wateja wetu kupitia kwa viongozi wa mtaa. Na hiyo WhatsApp, sio kwamba watu wote wana group la WhatsApp, lakini ukiandika barua utakuwa na siku maalum ya kushughulikia malalamiko. Nitaongelea general hapa, lakini tutachukua, tutalijibu moja hadi jingine, na nitawakaribisha wenzangu kwa yale yanayowahusu waweze kuyajibu hapa. Lakini mimi nitajibu kwamba kwa yale maeneo ambayo hayajapata maji, especially vijijini, tuna vijiji 41 kama sikosei, na kwenye vijiji 41 tuna magati 83. Kuna mtu ameuliza kwamba anaona magati hamna kinachoendelea, lakini kati ya magati 83 hayo tuna magati 27 tayari yanatoa huduma. Tungeomba tuendelee kuvumiliana wakati tukikamilisha haya mengine, na sasa hivi tumekwama kidogo tu kwa sababu yale maeneo sasa hivi hayapitiki na majaruba, maji yamejaa, ndio kidogo yamepunguza spidi yetu ya kuhakikisha magati 83 yanapata maji. Lakini wahakikishie mwaka huu hautaisha bila magati yote 83 kuwa yamepata huduma. Na maeneo mengine ambayo kwa bahati mbaya yalisahaulika wakati wa ule mpango wa kwanza, hata kama hatutajenga kile kijumba, tutaweza kujenga vile vituo vya kuchotea maji inaitwa DPs. Kwani kwamba wenye viti wasiliane, wapendekeze maeneo ya kuongeza vituo vya kuchotea maji ili tuhakikishe wananchi wote wanapata huduma ya maji.
Naitwa Najda Burhani Batenga, afisa uhusiano wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tabora, na leo hii tumekuwa na kikao na viongozi wa serikali za mitaa wakiwemo wenyeviti wa mitaa pamoja na wenyeviti wa vijiji katika kata zetu zote 29 zilizoko manispaa ya Tabora. Na dhumuni kubwa la kuwa nao ni kuwashirikisha katika mipango yetu. Kama ilivyo kawaida, TUWASA huwa tunafanya kazi kwa karibu sana na viongozi hawa. Kwa hiyo tumewaita ili kuwaeleza mipango yetu kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wa manispaa ya Tabora wote wanapata huduma ya maji safi. Na hasa hasa kuelekea wiki ya maji ya mwaka huu 2021, tumeamua kutoa promosheni. Na promosheni hii imebidi tuwaelimishe kwanza wao, alafu wao wataenda kutusaidia kuwaelimisha wananchi wanaowaongoza. Kwa sababu kama tunavyofahamu, mwenyekiti wa mtaa ndiye kiongozi mkuu katika mtaa wake. Kwa hiyo katika promosheni hii ni kwamba tumeamua wananchi wa manispaa ya Tabora maeneo yote kata 29 wataunganisha maji kwa shilingi 150,000 pekee, lakini watalipa shilingi 50,000 kwanza na wataunganishwa katika huduma ya maji. Baada ya hapo shilingi 100,000 watailipa kidogo kidogo kwa muda wa miezi 6 wakiwa tayari wanapata huduma ya maji safi. Hilo hasa lilikuwa ndio lengo la mkutano wetu wa leo ambao tumefanya na viongozi wa serikali za mitaa.
Kwa jina naitwa Yasin Hussein Juma, mwenyekiti wa mtaa wa Nyerere, kata ya Ipuli.
Kikao hiki kwanza kimetuelimisha. Elimu kubwa tumepata juu ya uunganishaji wa maji, na elimu hii tutaifikisha moja kwa moja kwa wananchi. Na hili punguzo ambalo wananchi wamepata, nadhani hakuna nyumba itakayokosa maji. Na sisi tutafanya kazi kwa uweledi mkubwa, jinsi gani tumeyapokea maagizo na sisi tutayafikisha kama yalivyo.
Mkoa wa Tabora ni miongoni mwa mikoa ambayo sasa hivi imeanza kunufaika na maji kutoka Ziwa Victoria, ambayo hivi karibuni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alifika hapa na kuzindua mradi mkubwa wa maji ya Ziwa Victoria. Mpiga picha ni Rashid Rukungu, mimi ni Christian Edward.
Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.